Hii ni kwa sababu hiki kirusi ni kimekuja muundo wake wa kijenetiki huko tofauti, kwa hiyo kimekuwa kipya ukilinganisha na vile vingine, na ni ugonjwa mpya, na ndio maana kampuni ya Mega Afya and Business Limited, Mega Afya and Business Company Limited imeamua kuandika kabisa kitabu kwa ajili ya kuelezea baada ya kuona ugonjwa ni mpya na watu wengi hawauelewi. Kwa hiyo tumeandika kitabu ambacho tunasema ujue ugonjwa wa corona, na kina maswali 101 ambayo kinajibu watu kuhusu ugonjwa wa corona, unaambukizwaje, unajikingaje, na historia yake na mambo mengine kama hayo. Na hicho kitabu kinapatikana, hard copies zinapatikana, soft copies zinapatikana, zipo kwenye mitandao. Ni kitabu kizuri ambacho kimeanza kusomwa na watu wanafurahia kupata hiyo elimu baada ya kuona kwamba ugonjwa ni mpya. Yeah.
Okay. Tuangalie kidogo historia ya ugonjwa huu wa COVID-19 kwa sasa na hivi virusi vipya ambavyo vinaitwa ni novel, watu ambavyo tunatambua namna hiyo. Historia yake inasema nini na kuna aina ngapi za hivi virusi?
Okay, yako makundi tofauti ya corona, kama makundi matano. Lakini ambalo tunaliongelea kitaalamu ni ile ambalo linatoka kwenye group, ile kundi ile ambalo linaitwa beta. Sasa hilo beta ndio ile hao wenzetu hao wa corona ambayo imeleta ile SARS. Kuna ugonjwa ambao uliletwa pia kule Afrika, nani kule Mashariki ya Kati ambao walikuwa wanaita Middle East Respiratory Syndrome, ambao inaitwa MERS, ambayo ni kwa kifupi maana yake. Hiyo na yenyewe inasababishwa na virusi vya corona. Lakini kwa undani kabisa corona, hiki kirusi kimekuwepo toka mwaka 1960, miaka 60 kipo, na kinawapata wanyama. Kwa hiyo ni mara chache mwanadamu amepata. Kinapotoka kwa wanyama sasa kikabadilika kikaingia kwa mwanadamu, ndio ambapo kinatupa matatizo ya kwamba unaona ugonjwa unakuwa mpya kwa sababu haujawahi kumpata mwanadamu katika kipindi hicho. Na ndio maana kwa hii 2019 sasa pale katika jimbo la Wuhan, China, ndio ambapo ugonjwa wa kwanza na waliofuata walianzia pale. Na ndio maana sasa kumekuwa na kila mtu anakimbia huku na kule, na sasa ni dunia nzima, sio China tena, sio habari ya China, dunia nzima. Sasa Tanzania tuna wagonjwa wetu tayari wamefika 20 kwa siku ya leo, na tunaona kuna kifo cha mtu mmoja, wengine wawili wamepata nafuu, au wengine wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo ina maana ni ugonjwa ambao ni wa dunia, sio wa China tena.
Sasa kuibuka kwa kirusi hiki kipya kule China kulisababishwa na hawa wanyama.
Yeah. Ndio. Ni kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna tafiti ambayo imefanyika ikahakikisha kwamba kweli hii kirusi kimetoka kwa popo, lakini ndio hivyo kwamba inaaminika chanzo, kwa sababu chanzo cha virusi hivi ambavyo vimesababisha ugonjwa wa SARS na MERS kule na Mashariki ya Kati, vyote vilitoka kwa popo, alafu wakaja kwa wanyama, wakatoka kwa wanyama wakaja kwa binadamu. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo inaaminika kwamba huyu naye katoka kwa popo kaingia kwa wanyama wengine, alafu kaja kwa binadamu. Sasa nafikiri tutakuwa tunahitaji muda pia kwa ajili ya kujifunza zaidi ili kuwa na uhakika zaidi kwamba hichi kirusi kimetoka kweli kwa popo. Na baada ya kutoka kwa popo kaingia kwa mwanadamu sasa, kwa wagonjwa wale waliokuwa wachache mwanzoni pale China, afu sasa imesambaa dunia nzima. Walivyo watafiti wa Marekani na Ufaransa na Italy na watu walivyopima kile kirusi wakaangalia vinasaba, wakagundua kwamba kinafanana na kile ambacho kimeonekana pale China. Kwa ni kitu ambacho kinaonekana ni chanzo kilikuwa kitu sehemu moja ile ya China. Kwa hiyo hakuna ambapo kimetoka sehemu nyingine ya dunia. Ni kile ambacho kimeanzia ya China, kwa hiyo kimesambaa dunia nzima sasa.
Na kama ambavyo umesema kulikuwa kuna mlipuko wa hivi virusi kwa miaka ya nyuma iliyopita, mwaka 2002 na miaka kadhaa iliyopita. Aina ya maambukizi yake yalikuwa ni kama hivi ambavyo imetokea hivi sasa.
Ya maambukizi, njia ya maambukizi na yenyewe ilionekana pia kupitia njia ya hewa, njia ya vitu ambavyo mfumo wa hewa na vimiminika vile maji maji yale yanayotoka, kwa mfano ukiwa unaongea, unapiga chafya, unakohoa, unafanyaje, una mafua, una vitu kama hivyo. Tofauti ya sasa hivi ni kwamba hii corona sasa hivi imeenea zaidi maeneo mengi duniani kote. Mpaka sasa hivi mabara yote yana wagonjwa. Tofauti na ile ambayo ilikuwa imetokea siku za 2002 na 2013, kwamba ilikuwa ni pale China na Mashariki ya Kati nchi chache, ugonjwa ukaishia pale. Kulikuwa na ile Hong Kong flu, mafua ya Hong Kong, na yenyewe alikaa pale Hong Kong akaua watu wengi pale Hong Kong, lakini hayakuenea maeneo mengine ya Ulaya na Marekani na Afrika kama ambavyo sasa hivi Tunaona kwamba kila sehemu kuna ugonjwa, lakini maambukizi yale yalikuwa ni kidogo, lakini watu wengi walikufa wengi kuliko hata hao ambao wameshakufa sasa hivi na corona. Lakini sasa kwa jinsi ambavyo corona inaonekana kusambaa sasa hivi, hatuwezi kujua kwamba itaishia wapi corona. Ni mapema sana kutoa kwamba kama tunasema kitaalamu projection kwamba itakuwaje baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka itakuwaje corona. Ni kitu ambacho sio rahisi kusema kwa sasa hivi. Yeah.
Sawa. Kwa sasa hakuna tiba ya ugonjwa huu wa COVID-19 mpaka hivi sasa. Sasa kulingana na aina ya virusi ambavyo vimeshaweza kujitokeza vya corona, yale matibabu ambayo yalikuwa yametumika kipindi kile ya kutokomeza ugonjwa hayahusiani kabisa na ugonjwa huu wa sasa.
Ndugu mtangazaji, ni swali zuri kwa sababu kuna unapokuja ugonjwa mpya, wataalamu huwa wanatafuta namna ya kupambana nao. Kwa hiyo unaanza kuangalia kitu ambacho ulichonacho ndio unaanza kukitumia wakati unaendelea kutafuta wigo mpana zaidi wa kutokomeza ugonjwa. Sasa kwa magonjwa yale yaliyoanza ile SARS, kweli kuna dawa ambazo zilitumika. Kuna dawa ambazo zilitumika za virusi na nyingine zilichukuliwa kwenye virusi ya dawa zile za virusi ambazo zinapunguza makali ya virusi vya ukimwi kama ARVs zilitumika. Kwa hiyo zikaonyesha sehemu nyingine matokeo mazuri. Kwa hiyo kukawa na tafiti zile za hali ya juu ambazo zinaitwa clinical trials. Hizo ni tafiti ambazo zinaangalia ubora wa dawa zinatumika kwa mwanadamu. Kwa unaangalia group, makundi ya wanadamu, watu wengi wengi, and then ukitoka hapo ndo unapitisha hiyo dawa inatumika. Kwa hiyo wakati huo utafiti unaendelea, kule ugonjwa ukawa umeisha. Kwa hiyo watu wakaona kwa nini tuendelee kupoteza hela nyingi za kwenda kupambana wakati ugonjwa wenyewe umeshapita. Kwa hiyo ile tafiti zikaishia pale, hazikuendelea zaidi. Kwa hiyo zile dawa ndio hizo hizo ambazo watu naona wameanza kutumia sasa hivi, walisema. Na kuna makundi yale ambayo yanaitwa kitaalamu protease inhibitor, yanatumika kufubaza virusi vya ukimwi, yametumika. Lakini sasa hakuna utafiti ambao ulifanyika ukaonyesha kwamba matokeo yake yakoje. Kwa hiyo hata sasa hivi yanapotumika ni ile kama kujaribu kuangalia namna ya kupata nafuu kwa wale wagonjwa ambao tayari wana maambukizi. Lakini pia kuna dawa nyingine ambazo zimeonekana zina matokeo mazuri ambazo zilikuwa zinatumika kwa wagonjwa wa malaria siku za nyuma. Chloroquine ilikuwa inatumika kwa wagonjwa wa malaria, lakini na wagonjwa wenye magonjwa ya baridi yabisi, na wale ilikuwa tunatumia hiyo chloroquine. Sasa baada ya kuona kwamba wanaotumia kuna ambao wanapata nafuu, watu wakasema tuendelee kutumia tuangalie, kwa sababu pia zile chloroquine hazikuwa na madhara makubwa wakati zinatumika kwa wagonjwa wa malaria. Kwa watu wakasema hata kama hazitatibu lakini hazitaleta madhara, kwa hiyo wanaweza wakatumia ili kwa yani mradi kuangalia namna ya kupata unafuu kwa wale wagonjwa ambao tayari wako mbele yetu, wakati tafiti zinaendelea kufanyika kupata matibabu halisi ya kutokomeza kabisa virusi vya corona. Kwa hiyo tuna dawa zote ambazo ziko kwenye majaribio, lakini hakuna dawa mwafaka ambayo anaweza kusema okay, wewe tumepima malaria, umeonekana leo una malaria, tunakupa dawa ya mseto inaitwa ALU. Hiyo kwenye corona hakuna mpaka sasa hivi. Yeah.
Okay. Watu wanajiuliza, tuna madaktari professional kutoka Bugando, lakini Muhimbili, tunao kutoka KCMC ambao ndio hospitali kubwa kabisa ya rufaa ya kanda kaskazini. Ni kwa nini hamjaonyesha jitihada za kuweza kupambana na kutafuta tiba ya ugonjwa huu?
Ndugu mtangazaji, ni swali zuri, lakini tujue kwamba kwenye kutafuta tiba hasa ambazo zinahusu mwanadamu ni zoezi ambalo linachukua muda mrefu na ni zoezi ambalo linahitaji rasilimali kubwa, sio tu ya wataalamu, lakini pia na vifaa. Nikimaanisha vifaa, namaanisha hata maabara ambazo unatumia kwa ajili ya kufanya hizo tafiti. Kwa sio kitu cha kusema leo tutakaa na kusema kesho tunatoa dawa kesho kutwa. Na pia inategemea kwamba uzoefu wetu kama nchi ya Tanzania, tuna uzoefu wa kutosha kwenye kufanya hizo tafiti ambazo za kuvumbua dawa za kutibu ugonjwa kama corona. Hauwezi ukaanzia tu, lazima uanzie sehemu. Lazima uwe kuna uzoefu wa kutosha, una maabara zile za kutosha, una wataalamu wa kutosha kufanya hicho kitu. Kwa sababu sio kila watu wanafanya tafiti, lakini sio wote wanafanya tafiti zile za madawa kwa ajili ya kutibu magonjwa kama haya. Najua kuna tafiti ambazo zinaendelea, watu wanafanya tafiti nyingine za magonjwa tofauti, malaria kuangalia dawa bora zaidi, kifua kikuu kuangalia dawa ipi inafanya kazi kulingana na nyingine. Lakini Jua kwamba dawa za magonjwa kama corona ni kirusi ambacho kitaalamu tunasema is highly infectious. Sasa kimelea ambacho kiko highly infectious au kirusi ambacho kiko highly infectious sio rahisi pia kukitunza kimaabara. Yaani kwamba tuna kitu ambacho tunasema unakitenganisha kutoka kwa mtu aliye na maambukizi afu unakiweka maabara ili ukifanyia huo utafiti. Sio kitu kirahisi. Sisi tuna mambo ambayo tunasema kwamba tunahitaji maabara kubwa, zile ambazo tunasema kitaalamu level 4, yani zile ambazo zina vifaa vya kutosha, vina negative pressure, vinaingiza hewa ya kutosha, mtu unaingia na hewa yako ya kutosha kwa ajili ya kukukinga ili usichanganyike na ile hewa ambayo iko kule ndani na wewe ukapata maambukizi. Kwa sio kitu cha kusema unaamka kesho na kuanza kutafuta namna ya kutibu kirusi cha corona, kwa sababu tu sehemu ya kukitunza ni changamoto chenyewe kile. Ndio maana kwenye tiba, kwenye kupima kujua mtu ana maambukizi, tuna hizo njia mbili za kupima. Hiyo ya kutumia vinasaba ambayo inafanyika Dar es Salaam, lakini nyingine inaitwa culture. Culture unakitoa kabisa kile kirusi, unakitoa kwa mgonjwa ambaye amepata maambukizi, unakitenga kabisa, unasema hiki hapa ndio kirusi. Sasa kile huwezi kufanya hivyo mpaka uwe na maabara ambayo inaweza kukicontain hicho, otherwise kinaweza kikasambaa, ukawa unasambaza maambukizi kwa kila mtu ambaye amepita hilo eneo au katika hiyo nyumba ambayo unafanyia huo utafiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji upembuzi yakinifu kabla ya kusema unafanya hicho kitu cha kichwa. Yeah.
Okay. Sawa, tuangalie aina ya maambukizi ambayo yanatoka kwa mtu, tumeanzia kwa wanyama kwenda kwa binadamu.
Ndio.
Sasa binadamu kwa binadamu, inakuwa ni maambukizi yake.
Ndio. Sasa binadamu kwa binadamu ziko njia kuu ambazo zimeonekana, zina tafiti ambazo zimehakikiwa kwa njia ambayo kwa mfano China ambapo wameshafikia hatua mbali kidogo kulinganisha na sisi, kwamba njia kuu ambayo watu wanapata maambukizi ni yale ya maji ambayo yanatoka kwa majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa, mdomoni, puani na katika koo kwa mtu, aidha anapiga chafya, anakohoa au anaongea. Vikitoka hivyo majimaji ambavyo vina virusi sasa kwa yule mtu ambaye ana maambukizi, vikaenda kwa mtu ambaye hana maambukizi, rahisi kwa yule mtu kupata maambukizi. Na vinaendaje? Kuna njia tofauti ambayo vinaweza vikaenda. Naweza nikawa naongea hapa kama ninavyoongea sasa hivi, kuna vitone vinatoka vya ukubwa tofauti tofauti. Vingine vinatoka vinakaa hewani kwa masaa 3 mpaka 8, na vinaweza kuwa vimebeba virusi. Na tafiti zinaonyesha kwamba hicho kirusi kinaweza kukaa hewani kwa masaa hayo 3 mpaka 8. Kuna vitone vile vingine vikubwa vikubwa ambavyo vinaweza vikatoka vikadondoka, vikakaa mezani au vikakaa kwenye kochi kama hapa. Sasa nikikaa hapa, wewe ukija ukagusa kwenye kochi kwa kutumia mikono yako, alafu ukagusa usoni kwenye macho, puani au mdomoni, kama hujasafisha mikono yako kwa sabuni na maji mengi ya kutiririka, au kwa hujatumia vyambukua vile ambavyo vinatakasa sehemu, ina maana ni rahisi kupata maambukizi. Lakini Shirika la Afya Duniani linasema kuna uwezekano kwamba hivi virusi pia vinaweza vikawa vinaambukizwa kwa njia ya hewa. Sasa kama ni kwa njia ya hewa, ina maana vile vitone vidogo vidogo vile ambavyo nimesema vinaweza vikakaa hewani kwa dakika kwa masaa 3 mpaka 8, ina maana pia kuna uwezekano watu wakawa wanapata maambukizi kupitia hiyo njia. Lakini je, kama mimi nipo namhudumia mtu ambaye tayari ana maambukizi, mimi mtaalamu wa afya, pia naweza kupata maambukizi kwa sababu ya ule ukaribu ambao uko kati yangu mimi na yeye. Labda ametema mate au ametoa makohozi au kuna majimaji yametoka mdomoni yakatulia mezani, amepiga chafya, vile vitone vile vikasambaa usoni kwangu, napata maambukizi. Na ndio hivyo ilivyo maambukizi ambayo yanaendelea sasa hivi. Na inajulikana kwamba hivi virusi vinaweza kukaa sehemu, kwa mfano kwenye kochi au kwenye meza, inaweza kukaa mpaka siku 5. Kwa maana siku 5 inamaanisha ni kama kuna mgonjwa alikuwa kwenye kile kitanda, alafu kitanda hakijafanyiwa usafi vizuri, mkamleta mgonjwa mwingine, anaweza akaja naye akapata maambukizi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Nguo ambazo nimevaa mimi kama nina maambukizi, ukagusa nguo zangu alafu ukagusa usoni alafu hujanawa mikono yako, ina maana unapata maambukizi. Ndio maana msingi mkubwa wa kujikinga na ugonjwa ni ile kwamba osha mikono yako muda wote na kisha kwamba unaangalia mikono yako iko wapi, mikono yako imegusa nini, na baada ya hapo usiguse usoni, na maana ukigusa usoni tayari unasababisha maambukizi. Kwa hizo ndio njia ambazo nafikiri ni za msingi ambazo maambukizi yanatokea. Tunajua kwamba vile virusi pia vinapatikana kwenye kinyesi cha mtu mwenye maambukizi. Kwa hiyo tunajua kwa mfano kama unatumia vyoo vile ambavyo vya kuflash. Inajulikana kwamba kama mtu ana maambukizi ameenda chooni akatumia kile choo na wewe ukaja labda hujafanya usafi vizuri kwenye kile choo, kuna uwezekano na wewe ukatumia kile choo ukashika mikono yako ukagusa usoni ukapata maambukizi kwa njia hiyo. Nchini China kuna ripoti zinaonyesha kwamba kuna watu wamepata maambukizi kwa njia hiyo. Lakini pia tofauti na hapo, kuna mazingira mengine ambayo watu wanaonekana wamepata maambukizi lakini haijulikani wamepata wapi. Ni kwa nini? Kwa sababu pia kuna wagonjwa ambao tayari ni wagonjwa lakini hawana dalili, kwa wanaendelea kuambukiza. Akohoe, apige chafya, afanye nini? Lakini kama ameenda sehemu labda akakohoa au akashika sehemu, akapenga kamasi, baada hapo akashika sehemu, wewe ukaja ukashika kwenye macho yako, unapata maambukizi. Kwa hiyo safari inaendelea. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kufanyia yani ufuatiliaji wa hali ya juu. Sio ugonjwa mrahisi namna hiyo. Ni ugonjwa ambao unahitaji watu tuwe makini sana, kwa sababu njia za kuambukiza ni rahisi kupata huo maambukizi. Kama mafua ya kawaida ambapo tunaambukiza. Unaenda ofisini, kuna mtu ana mafua, anaweza akawa hata hajakushika mkono wala hajakugusa, lakini ikatokea nini? Na ukapata mafua. Ina maana umefanyaje? Umekutana na vitone tone vile vya mafua yake na ukaenda kwenye pua zako na ukaondoka na hiyo. Kwa maambukizi ya corona yako namna hiyo. Yeah. Lakini pia tuseme kwamba imetokea mtu amefariki, alafu watu wakaenda kuchukua ule mwili wakaenda kufanyia kuvika nguo na kufanya nini, wote mtapata maambukizi. Ndio maana kwa mfano Tanzania umesikia ile mgonjwa wa kwanza aliyefariki, serikali iliamua kuchukua jukumu la kuzika. Serikali yenyewe, sio ndugu. Hakuna cha mazishi, hakuna cha ndugu wanakuja sio kutoa heshima za mwisho mwenyewe. Ile ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi mengine yanatoka kwa yule mtu, kwa sababu ule mwili nao unaendelea kuleta maambukizi makubwa. Na kuna njia ile tuseme, kwa mfano sisi ambao tunafanya katika huduma za afya, unaweza kuwa unamfanyia mtu kipimo kupitia njia ya hewa. Kuna vipimo vile ambavyo sisi tunasema labda kitaalamu vinaitwa bronchoscopy. Kuna vile vingine vya kuangalia njia ya chakula, kuangalia kwenye umio ambayo tunaita endoscopy. Ukifanya hivyo vile vipimo vinasababisha uwezekano wa matone kutoka ya maji, mengine ya hewa, mengi tu ambayo yanaweza yakaendeleza maambukizi. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatokea, and then watu wanapata maambukizi. Tuseme nimeingia kwenye chumba cha mgonjwa nikamhudumia, nikaingia kwenye hicho chumba, nilipotoka viatu vyangu nikaenda navyo nyumbani. Kuna watu pia walipata maambukizi kwamba viatu vile alivyokuwa amevaa mtaalamu wa afya, mwingine akavigusa, akagusa usoni, akapata maambukizi. Kwa hiyo ni shida kubwa, sio shida ndogo.
Okay. Ni kwa stage ipi au mtu akifikia amepata virusi anaweza kusambaza, au akipata tu naye anaweza sambaza?
Kwa tafiti sasa hivi ambazo zimeonyesha ni kwamba siku kamili kwamba ni tuseme umepata maambukizi leo, kwamba unaanza kuambukiza lini bado haijawekwa sawa, kwa sababu tunajua kwamba unapata maambukizi leo, kwa tunahesabu siku 2 mpaka siku 14, tunaita kitaalamu incubation period. Ile ni muda ule ambao mwili wako sasa umepata maambukizi mpaka ambapo umeonyesha dalili. Ingawa kuna wengine ambazo wanaenda mpaka siku 21 bila kuonyesha dalili, then wanaonyesha dalili siku ya 21. Lakini gundua kwamba watu wanaanza kuambukiza mapema kabla hata dalili hazijaonekana. Kwa hiyo ina maana kwenye hizo siku labda hizo siku 2 3 mtu anaanza kuleta maambukizi, na hata kama hana dalili anaanza kusababisha maambukizi kwa watu wengine.
Kwa hiyo ni haraka kiasi hicho.
Yeah, ni vitu vya mapema. Ndio maana tunasema cha msingi ni kwamba kujiepusha ni kumwangalia kila unayemuona mbele yako kwamba ni mwathirika wa corona. Itakusaidia ili uchukue tahadhari. Yeah.
Na katika hili watu gani ambao au ni kundi lipi ambalo liko hatarini zaidi kupata hivi virusi vya corona?
Mimi niseme tu kwa sasa hivi tunajua kwamba wataalamu wa afya ndio sisi tuko mstari wa mbele kuhudumia wagonjwa. Lakini mtu mwingine yote naye yupo hatarini kupata maambukizi, kwa sababu sasa hivi huwezi kujua ni nani ana maambukizi mwingine ambaye hana. Najua kwamba kuna watu wanaweza kukaa siku 20, 21 hajaonyesha dalili. Na mwanzoni pale nilieleza kwamba mtu anaweza akaambukiza hata pale ambapo hana dalili. Kwa hiyo ina maana kila mtu yuko hatarini kupata maambukizi. Cha msingi ni watu kujikinga, kwa sababu tunajua ndio ukipata maambukizi matokeo ni tofauti, matokeo ya ugonjwa. Tunajua kwamba Kwa wale watu wanaopata maambukizi, 80% ya wanaopata maambukizi wanapata hali ya ugonjwa ambao sio mkubwa. Kwa hiyo wanapata kama mafua, viungo kuuma, anaweza akasikia viungo vinauma, kichwa kikauma na pua zikawa kama zimejaa na nini, lakini baada ya muda anapona. 80% wanaopata huo ugonjwa wa corona. Asilimia nyingine ile 15 ile, wengine wanaweza wakaishia hospitali wakapata na shida za kuhema na nini, wakawekewa na oxygen kidogo, wakaongezewa hewa ya oxygen kwa kutumia mipira ile. Lakini sasa ile asilimia nyingine 5 ile ndio ambao wanakuwa critical, wanakuwa wagonjwa mahututi, na wale ndio wengi wao wanafariki, na wale wengi wanaishia kwenye mashine zile za kusaidia kupumua ambazo zinaitwa kitaalamu ventilators, na wengi wao wanakufa. Na hao unakuta umri umeenda, lakini pia wana magonjwa mengine ambayo yalikuwa mwilini kabla ya corona, kwa mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, na magonjwa mengine ambayo yanasababisha kinga ya mwili ishuke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyo. Kwa ugonjwa sio mbaya, lakini mtu yoyote wa umri yoyote anapata maambukizi. Yeah.
Okay. Na ni kwa nini mtu anaweza kuwa anajiuliza kwa nini mtu anaenda mpaka siku 21 ndo anaonyesha dalili, wakati kuna wengine ambao wakipata labda ndani ya siku 14 wanaonyesha dalili? Kitu gani ambacho kipo katikati hapo?
Ndugu mtangazaji, ijulikane kwamba miili yetu inatofautiana na kuna kitu ambacho tunaita kinga. Miili yetu ina kinga ya mwili ile ambayo iko ya level tofauti. Kuna ambao mwili unaweza ukapambana zaidi ya hizo siku 21 ndio dalili kaanza kuonekana. Kuna mwingine ambaye mwili wake siku ya 4 tu siku ya 5 mwili ushachoka shana. Kwa hiyo tofauti hapa ni ule uumbaji, jinsi ambavyo tumeumbwa na kinga ya mwili ilivyo. Na ndio maana hata kwenye magonjwa mengine wewe unaweza kuugua malaria, sawa, eh? Ukapata tu homa, kichwa kikauma, ukaenda ukapima, ukaambiwa una malaria, ukatibiwa, ukaondoka, ukaendelea na shughuli zako. Mwingine kama wewe akapata malaria kama ya kwako, lakini yeye ikamlaza hospitali, sawa, eh? Akawekwa mpaka kwenye mashine ya kusaidia kupumua, na wengine wakafariki. Lakini ugonjwa ni ule ule. Kwa nini? Kwa sababu kinga zetu zinatofautiana, mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kwa jinsi ambavyo tumezaliwa. Kuna vitu ambavyo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, lakini pia namna ya mazingira ambayo tunaishi, tumeshapata maambukizi ya magonjwa gani, chakula chetu kikoje, yani mwili wako ukoje ulivyokula vyakula ambavyo umekula. Kama una utapia mlo ule wa kula vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha, pia mwili wako unakuwa rahisi kupata magonjwa kirahisi na unaanza kuonesha dalili mapema. Ina maana na pia kupambana na ugonjwa unakuwa huwezi kupambana vizuri kama watu wengine. Kwa hiyo kuna tofauti hizo ndio zinasaidia watu wanakuwa tofauti.
Kwa maana hiyo kuna mtu ambaye mwili wake kinga zake zinaweza zikapambana mpaka hatua ya mwisho na asipate maambukizi kabisa ya virusi vya corona.
Sasa hiyo anapata maambukizi, lakini tofauti ni jinsi ambavyo mwili wake una respond, yani unavyopokea yale maambukizi.
Napata mambo.
Na ndio maana nimesema pale mwanzoni kwamba kuna watu ambao 80% wanakaa nyumbani wanaendelea kutumia labda paracetamol, anakunywa maji, anafanya nini, anapumzika, anapona, lakini amepata corona. Sasa kuna mwingine yeye ni hoi, anakufa. Kwa hiyo kuna huo tofauti, ndio jinsi ambavyo miili yetu ilivyo. Lakini kwamba mpaka sasa hivi hakuna tafiti ambayo imefanyika ikasema kwamba labda kuna kundi fulani la watu fulani hawapati maambukizi ya corona.
Apate maambukizi.
Hiyo hatuna tafiti. Tafiti ambazo tunajua ni kwenye magonjwa mengine, kwa mfano virusi vya ukimwi, ambao tunajua kuna watu ambao wana miili yao ambayo vikonyo vile ambavyo kitaalamu tunaita receptor hazipokei virusi, kwa hiyo yeye hawezi kupata virusi vya ukimwi. Lakini kwa corona hatuna taarifa mpaka sasa hivi. Kumbuka corona ugonjwa tunao sasa hivi ni miezi 4. Kwa vitu vingi sana vinabadilika.
Tuangalie sasa baada ya kirusi hichi kuingia mwilini kwa binadamu kinamletea madhara gani mpaka inafika wakati mwingine kumsababishia hata kifo?
Yeah. Kwa hiyo kile kirusi kina safari ndefu kidogo. Kinaanzia kwenye njia ya hewa. Kinazaliana pale pale ndipo pana vikonyo au receptor ambazo hicho kirusi kinajishika, alafu kinaanza kutoa maelekezo kwa seli zile za mwili wetu sasa kuzalisha protini ambazo zinahusisha kuzalisha virusi vingi. Ndicho kinatokea kwenye njia ya hewa. Ikishatokea hivyo ni nini? Tunajua kwamba kwenye njia ya hewa kuna hizo seli ambazo zitasababisha hicho kirusi kiendelee kuzaliana, lakini pia mwili una kinga yake ambayo hautaacha hicho kirusi kiendelee kuzaliana, si ndio? Kwa mwili na wenyewe utapigana. Sasa wakati mwili unapigana, kuna vitu vinatokea.
Vinatokea katika ile njia ya mfumo wa hewa, kwa sababu kwenye mfumo wa hewa kuna vitu ambavyo tunaviita kitaalamu alveolar. Alveolar ni vile vitu ambavyo vinasaidia kubadilisha hewa, yaani vyenyewe havifungi, viko kama vimfuko. Yaani unavyoangalia tunaita, unavyoangalia zabibu, Unavyoona kipande cha zabibu kimebebwa vile, kuna vitu kama hivyo viko kwenye mapafu yetu tunaitwa alveolar, vimekaa katika style kama ile ya kikundi cha zabibu kile kimekichukua. Sasa vile ndio vinahusika na kubadilisha hewa. Sasa wakati kuna maambukizi, kitakachotokea nini? Mwili unapambana na vile virusi. Sawa? Ukipambana na vile virusi, kuna seli ambazo zitakufa, sawa? Ambapo hizo seli zikifa, nyingine zitaenda zitaingia kwenye hiyo sehemu ambayo tunaita alveolar hizo. Sasa zikishaenda kule, mabaki ya seli zile ambazo zimekufa zinakaa kule. Na sehemu ambayo ina mapigano kati ya kirusi na mwili, lazima kunatokea kitu ambacho tunaita kitaalamu inflammation. Inflammation ikichanganyika na hizo seli ambazo nyingine zimekufa na nini, zikakaa ile sehemu ya kwenye alveolar, ina maana hiyo alveolar haiwezi kufanya kazi yake ya kubadilisha hewa.
Ni kama vile inatengenezwa membrane, inatengeneza kama ukuta katikati ya ubadilishaji wa hewa na mfumo mzima wa damu, kwa sababu hewa inapobadilishwa inabidi iingie kwenye mfumo wa damu, ili kwenye mfumo wa damu sasa isambazwe kwenda kwenye sehemu zingine za mwili.
Sawa? Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mwili sasa katika lile eneo hasa mapafu yamevimba, yanapokuwa yamevimba pale panakusanyika maji, panakusanyika na hizo seli ambazo zinapigana. Sasa kutokana na hiyo hali pale ile sehemu inakuwa imejaa ule uchafu mwingi. Kwa hiyo uwezo wa seli kubadilisha wa seli za mapafu kubadilisha hewa ya oxygen ambayo ni safi kutoka nje kwenda ndani, kwenda kwenye damu, mzunguko wa damu unapungua. Lakini sio hivyo tu, uchafu ule ambao unatoka ndani, ile hewa mbaya ile ambayo ni carbon dioxide ambayo inatoka ndani ya mwili kwenye mzunguko wa damu, na yenyewe haiwezi kuja kupenya ije kwenye mapafu ili itolewe nje. Kwa hiyo unamuona huyo mtu anaingia kwenye hatari sasa ya uwezo wa kupumua. Na kwa sababu mapafu yamekuwa yamejaa hayo maji maji na huo uchafu, maana yake yale mapafu tena hayawezi kutanuka na kusinyaa kama yanavyotakiwa. Kwa hiyo uwezo wa mtu kuingiza hewa tena na wenyewe unafanya nini? Unapungua.
Ndio hapo mtu anapata shida ya kuhema inatokea. Ikishatokea hiyo shida ya kuhema sasa, hiyo ni ya kwanza. Haitaishia hapo. Itaendelea. Mwili utaendelea kuzalisha vitu ambavyo kitaalamu tuna majina yake Kiswahili kidogo ni magumu. Kuna vitu ambavyo tunaita cytokines. Hizo nazo zinasababisha hiyo sehemu iendelee kuwa na kuitengeneza kama layer, kama ukuta huo ambao tumesema. Kwa hiyo kunakuwa kubadilisha hewa safi na hewa chafu, kubadilisha damu ambayo ina oxygen ambayo haina oxygen inakwama. Kwa hiyo ikishakwama hiyo, mtu anazidi kupata shida ya kuhema zaidi. Kwa hiyo akizidi kupata shida ya kuhema, ina maana mapafu yake atahitaji apate support ya hewa. Kama haipo hiyo, ina maana huyo mtu mtampoteza. Mbali na hiyo, katika mapigano yale ya kinga ya mwili na vile virusi, kuna masalia ambayo tunasema ni waste products zinazalishwa. Zikizalishwa nyingine na nyingine zinaenda zinasambaa mwili mzima. Hizo kemikali zinasambaa, na hizo nilizosema hizo ambazo zinahusika kwenye kupambana na wakati mwili unapambana na kitu kipya na kimelea kipya kimeingia au kirusi, ukitoa hizo cytokines hizo zinachofanya zinaingia kwenye mishipa ya damu. Sasa kwenye mishipa ya damu inafanya ile mishipa ya damu kama inapanuka, inaacha kama vitobotobo. Sasa vikitokea vile vitobotobo ndani ya mishipa ya damu kuna protini. Ile protini ndio inafanya damu yako na majimaji yaliyoko huko yakae humo ndani ya mishipa ya damu. Ile protini wakati itaondoka, ina maana hayo maji na vitu vingine vitaondoka. Kwa hiyo unakuwa mwili wako unabakije? Unabaki damu haipo ya kutosha kuzunguka mwilini.
Damu kwenye mzunguko
Kwa hiyo unapata kitu ambacho kinaitwa shock. Sawa eh? Kwa hiyo shock ndio inafanya sasa pressure yako ya mwili ishuke. Ikishuka kiwango ambacho mwili kwenye ubongo haupati damu ya kutosha, kwenye figo haupati damu ya kutosha. Kitatokea nini? Figo inafeli. Kwa figo ikifeli, ubongo umefeli, pafu limeshafeli, huyo mtu atakufa.
na moyo unafeli kwa
Na moyo utafeli, kwa sababu moyo nao unangojea damu ya kutosha mwilini ili moyo uendelee kufanya kazi. Unahitaji hiyo damu hiyo ya kutosha inayoenda kwenye moyo na kupeleka virutubisho ili huo moyo uendelee kufanya kazi ya kusukuma damu. Lakini kama damu yenyewe inaenda kwenye moyo haitoshi, hamna namna ambavyo utapona.
Kwa hiyo unakuwa na vitu ambavyo tunaita kitaalamu ni multi organ, yani organ za mwili zile tofauti tofauti zinakuwa zimekufa, multi organ failure. Uwe na ini na ni mapafu yamefeli, figo imefeli, moyo nao umefeli, utaweza kupona. Kwa hiyo watu ndio mtu anakufa kwa namna hiyo.
Na kwamba sasa hii pneumonia kali inatokana na kitu gani sasa baada ya kuingia vile virusi katika?
Sasa pneumonia kali inapotokea pale mwanzoni ambapo tumeelezea kwamba mabaki yale na uchafu ule unatoka unatengeneza kama ukuta, kwamba unashindwa kubadilisha hewa. Kumbuka kwenye maeneo kama hayo kinachotokea ni kwamba mwilini una sasa maeneo ambayo damu haiendi vizuri. Kumbuka damu ile imebeba vitu vingi, virutubisho, lakini pia imebeba na vitu ambavyo vinaua vimelea. Sawa? Kwa kama hiyo sehemu damu haiendi, ina maana kuna vimelea ambavyo vitaendelea kuzaliana hapo hiyo sehemu. Ile damu ambayo itakuwa iviue, isafishe hiyo eneo liendelee kuwa safi, inakuwa haiendi kwenye ile eneo. Kwa hiyo pale panakuwa ni kama kiwanda cha kuzalisha vimelea kwenye mapafu. Yakizalisha sasa unapata hiyo pneumonia kali. Kwa hiyo kuna bakteria ambao wako kwenye mfumo wa chakula na wenyewe kutokana na ile ambayo nimekuambia kwamba una kitu ambacho nimesema zile tunaita cytokine zinasababisha mishipa ya damu inafunguka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingetakiwa vikae sehemu moja vinatoka vinaingia kwenye mzunguko wa damu na nini. Kwa hiyo unapata maambukizi sehemu nyingi tu za mwili. Kumbuka kuna unajua mwili wa mwanadamu kuna bakteria ambao wako labda mdomoni hapa, wana kazi ya kukaa hapa mdomoni. Wengine wako tumboni, hawaleti madhara, wanatusaidia kwenye kumeng'enya vyakula na kuzalisha protini. Sasa wale bakteria kama ule utumbo utapata kitu ambacho tunaita inflammation, alafu kafunguka hizo njia ambazo tumesema kutokana na inflammation, hizo cytokine na proteins zikatoka zikaingia sehemu nyingine za mwili, nao wadudu nao wanaingia huko, kwa hiyo mwili mzima unakuwa na maambukizi. Kwa kupata maambukizi unapata hiyo ambayo tumesema septic shock, lakini kwenye mapafu au wadudu watazaliana kwa sababu hiyo hewa haiendi vizuri na damu haiendi hilo eneo vizuri. Kumbuka damu inabeba vitu ambavyo vinaua vijidudu na vimelea vingine. Kama hiyo sehemu damu haiendi, hewa ya oxygen haiendi, ambayo na yenyewe hewa ya oxygen inasababisha kuua vidudu vingine, ile sehemu inakuwa wadudu wanazaliana, unapata pneumonia kali ambayo inamfanya mtu anakufa. Lakini kama vile virusi vyenyewe haviwezi kuleta pneumonia, ni mpaka uwe nayo maambukizi ya bakteria yanaingia kwenye hilo eneo.
Yaani virusi, kifupi virusi vinafungulia uwezekano wa bakteria kuja kutawala lile eneo, kwa sababu unapokuwa na hizo kuvimba, inflammation ilivyokuwa anaelezea mtaalamu, ni kama kuvimba kwa zile yale maeneo. Sasa inatokea kwamba lile eneo linakuwa na hizo sumu, lakini vile vile kama tulivyosema damu haiendi katika lile eneo. Maana yake uwezekano wa zile vipiganizi ambao vina kinga mwili ambayo inapiganaga na wadudu haiendi katika lile eneo. Na katika lile eneo vile vile tunaona kwamba oxygen na yenyewe haiendi. Na kama oxygen haiendi, kuna bakteria ambao wao wanapenda mazingira ambayo hayana oxygen. Kwa hiyo wenyewe watakuwa. Umeona? Na vile vile kama alivyosema kwamba kama kuna bakteria wa mdomoni, wale ni wazuri kwa mdomoni, ila wakihamia kwenye labda mapafu au wakahamia wapi, maana yake yale sio mazingira yake. Kwa wale katika lile eneo wanasababisha hiyo, wanasababisha hayo magonjwa. Na hiyo sasa inaitwa secondary infection, kwamba ulikuwa na ya kwanza bakteria nani virus, lakini sasa imekuja kuingiliwa na bakteria ambaye sasa bakteria kwa kawaida yeye ni hatari zaidi katika mfumo mzima. Kwa hiyo atasababisha kuvimba zaidi katika lile eneo, na inapoendelea kusababisha kuvimba na kuvia kwa maji na hizo kemikali zingine, maana yake ndivyo pafu lako linaposhindwa kufanya kazi zaidi.
Okay. Sawa, na haya madhara yote mpaka mtu anafikia anapoteza maisha. Ni kwa kipindi cha muda gani kuanzia pale ambapo amepata maambukizi ya virusi vya corona?
Asante mtangazaji. Kwenye kuangalia hali ya mgonjwa alipoanza kuugua mpaka akazidiwa ugonjwa kuwa mkali, labda akawekwa kwenye mashine za upumuaji mpaka kufariki, inatofautiana kutoka mgonjwa mmoja na mwingine. Lakini kuna ambao unakuta wengi unakuta ni wiki moja katika hali hiyo, lakini kuna wengine wanaenda wiki mbili, kuna wengine wanaenda mpaka wiki 6 bado yuko hospitali. Kwa hiyo kuna utofauti, yaani hakuna muda maalum wa kusema kwamba inategemea kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha wewe aidha uanze mapema na mwingine achelewe, na mwingine iwe mbaya zaidi na mwingine isiwe mbaya zaidi. Na hayo ndio ambayo tuliongelea ule mwanzo, tukasema kwamba kwa mfano watu ambao umri umeenda, na maana kinga yao ya mwili ya kupambana na magonjwa inaweza ikawa ndogo. Kwa hiyo wasichukue muda mrefu, ukutana ndani ya wiki mbili mtu Amekufa. Lakini pia yule ambaye tayari ana magonjwa mengine, mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, kisukari, ile inamfanya, kwa sababu kisukari ni ugonjwa ambao unasababisha kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo kama una kisukari, kinga ya mwili imeshuka kwa hiyo automatic. Pili, umri umeenda, umeongezea zaidi kinga ya mwili kuwa dhaifu. Sawa. Kwa hiyo ikija hiyo corona sasa, ina maana wewe ni rahisi wewe kupata ugonjwa ule ukasogea ukaenda kwenye hali mbaya ya kuingia kwenye mashine na kufariki kuliko yule mtu mwingine ambaye hana ugonjwa mwingine wowote, mwili wake ukaendelea kupambana. Na pia tunajua kwamba mbali na hayo, hata kama sina ugonjwa wowote na umri hujaenda, bado kinga yangu na mtu mwingine zinatofautiana. Kwa kuna yule ambaye kinga yake ina nguvu zaidi, kwamba inaweza ikamfanya akapambana zaidi, akachukua muda mrefu bila kupata hata hayo madhara makubwa, lakini mwingine muda mfupi akapata madhara na kufariki.
Sababu nyingine kubwa ambayo inasumbua ni kwamba uwezekano wa kwenda hospitali mapema. Sababu kuna mtu anaweza akawa anaumwa ugonjwa lakini hajui kama anaumwa ugonjwa huo. Kwa hiyo akakaa nyumbani kwa muda mrefu na zile dalili. Kwa unavyoendelea kukaa nyumbani na kwa muda mrefu na zile dalili, maana yake wale wadudu wanaendelea kuongezeka na support ya wewe kusaidia upone haipo. Utakapokuja hospitali ikiwa tayari labda umeshakaa muda mrefu, maana yake uwezekano wa wataalamu wa afya kufanya chochote kuhusiana na hiyo hali ulionayo na kwenyewe unapungua. Tumeandika vizuri kwenye kitabu vilevile kuelezea kwamba kuna watu ambao swala la kwanza kingine ni kwamba ukiwa na maambukizi lazima ujihakikishie kwamba umetoa taarifa mapema hospitali. Wao ndo watakuassess, watakusaidia kutambua kwamba hizo dalili ulizonazo ni kweli za ugonjwa, na kama ni kweli za ugonjwa ni vitu gani ambavyo ukiviona ni vya hatari unatakiwa uvifuate ili kuhakikisha kwamba umefika katika kituo cha afya au sehemu ambayo unatakiwa kutibiwa mapema. Sababu the earlier the better, wanasema wataalamu kwamba ukiwahi itasaidika mapema, kwamba support yako itakuwa inahitajika kidogo tu kiasi kwamba unasaidiwa, mwili wako unarudi katika hali ya kawaida, unapambana. Sababu kama ninavyosema hamna dawa. Kwa kama hakuna dawa, maana yake kinachofanyika hospitali wanakupa kitu cha kukusaidia kuhakikisha kwamba kama ni kuhema ulikuwa unapata shida, unaendelea kuhema vizuri. Kama labda ulikuwa unapata joto kali ambalo linasababisha mwili wako usifanye kazi nzuri ya kupigana na vijidudu, maana yake joto lile linapunguzwa kwa kiasi. Hiyo hali yote ya kufanyika hivyo, maana yake ni kuhakikisha kwamba mwili wako unabaki katika mazingira ya kutengeneza kinga ya kupambana na ugonjwa ambao tayari umepata. Hiyo ndio picha halisi.
Okay. Sasa tuangalie namna ya kuzuia virusi vya corona.
Hmm.
Mtu anawezaje kujizuia hasa asipate na hivi virusi vya corona?
Okay, kwenye kujizuia kuna namna nyingi. Kuna namna zile kwamba wewe ni nani, wewe ni mfanyakazi wa afya, au wewe ni mtu tu wa kawaida, huko kwenye shughuli zako, uko nyumbani, uko kwenye chombo cha usafiri, upo labda umeenda kufundisha sehemu ambazo sasa tunaona shule na nini zimefungwa. Kwa kuna mazingira mengi ambayo ya namna ya kujikinga. Kuanzia kwa sisi tuseme wataalamu wa afya, na hivi tumevieleza sana kwa undani kwenye kitabu chetu cha ugonjwa wa corona, lakini hapa nitatoa kwa kifupi ile kwamba ni nini mtu anatakiwa kufanya. Tuseme wewe uko eneo la hospitali na tumeshasema kwamba kuna watu ambao wanaleta maambukizi lakini hawana dalili. Sasa ina maana wewe mfanyakazi wa afya unatakiwa ujikinge. Kwa hiyo ina maana inabidi uvae barakoa pale unapohudumia watu wanaokuja hospitali, kwa sababu hujui wana maambukizi au la. Lakini tuseme kuna mtu ambaye labda ana mafua, anakohoa, anapiga chafya, ana makamasi, kichwa kinauma. Ni rahisi sana mafua ya kawaida yakachanganywa na corona, au corona, mtu akawa na corona watu wakafikiria na mafua ya kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akiwa na hizo dalili kama hizo, yeye na yeye avae barakoa mpaka atakapothibitishwa kwamba hana corona, kwa sababu anaweza akaendelea kuambukiza watu wengine akifikiri ni mafua ya kawaida, kumbe ni corona. Kwa hiyo kuna mazingira ya hospitali. Unawaji wa mikono. Kwa nini tunasisitiza sana unawaji wa mikono? Ni kwa sababu ni rahisi sana mtu kugusa usoni na mikono yake. Aidha sasa utakuwa umenawa hujanawa, hilo ni swali ambalo mtu anakuwa bado halieleweki. Kwa hiyo ndio maana tunashauri mara nyingi watu wanawe mikono kwa ajili wajiepushe wasije akashika macho, kwa sababu kama umeshika labda mgonjwa amekuja eneo la hospitali ukapokea tu labda dokumenti zake na huyo mtu tayari ana maambukizi, na maana kuna uwezekano wewe zile dokumenti ulizozishika ukapata na maambukizi, kwa sababu virusi vinaweza vikawa viko juu ya ile dokumenti.
Pesa.
Pesa, watu wanaopokea fedha zile kwenye vituo vya afya, anaopokea malipo, Anaweza akawa amepokea hela, lakini kumbe alikuwa ameshika hizo hela, alikuwa anapiga chafya, anafanyaje, akashika fedha, baadaye akakupatia. Ndugu mtangazaji, hii microphone ulivyoishika hii, naweza kama kuna mtu ameishika na maambukizi, wewe hujui, na ukaja ukaishika mikono yako ulipomaliza kunirekodi hapo ukashika usoni na unapata maambukizi. Ninapoongea hapa naweza nikaongea matemate na nini yakaruka yakakaa kwenye microphone, akaenda akaitumia mtu mwingine akaweka kabisa mdomoni na akapata maambukizi. Kwa hiyo ni mazingira ya kawaida kabisa. Ndio maana hapo tulisema tukae mita 1 mimi na wewe, kuanzia mita 1 mpaka 2, ili kuhakikisha kwamba hata tunapunguza yale majimaji ambayo yanaruka yanatoka upande wangu kwenda upande mwingine. Mwenzangu Jeremiah anaweza akaongelea zaidi kwenye mazingira yale nje ya hospitali tunafanyaje, maambukizi yanatokeaje, kwenye bajaji, kwenye nini tunafanyaje.
Labda niseme tu kwamba kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tunaacha shughuli za kila siku, na shughuli za kila siku kama zinaendelea, maana yake ni watu kuchukua tahadhari. Nilisema kwamba mtu mzuri ambaye anauza bidhaa sasa hivi ni yule ambaye anazingatia kwamba kuna ugonjwa wa corona na anatoa tahadhari kwa wateja wake. Labda tu nianze na wale watu kwamba wewe ni mtu wa bajaji, inawezekana unasikiliza kipindi hichi, na kama ni mtu wa bajaji, maana yake lazima ujue kwamba kuna sehemu ambako watu wateja wako wanapenda kushikashika. Ukiwa anapanda anashika pale, anashuka anashika pale. Lazima tuongeze jitihada za kuhakikisha kwamba yale ni maeneo ambayo yanaweza kaongeza sana masuala nini ya maambukizi. Sababu mtu atashika pale, atashika kwenye pochi yake, atanawa mikono ndio, lakini baadaye atashika tena pochi yake. Kwa hiyo uhalisia halisi, mzunguko unapoanzia ni sehemu nyingi. Nilikuwa ninaangalia kitu kimoja katika nchi mojawapo, kuna sehemu watu wanatakiwa wabadilishe barabara. Ile sehemu wanashika watu karibu 100. Kila mmoja akifika pale anashika bila kujua. Yaani ni kama vile ni kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo sehemu za kushikashika ambazo zimezoeleka ni sehemu ambazo ni hatari sana. Na namna pekee ya kujikinga ni kwamba lazima ukishika zile sehemu uhakikishe umenawa mikono yako au umetumia hizi sanitizer ambazo zinaweza zikatumika. Lakini vile vile wale watu wanaohusika lazima vile vile watusaidie. Huko saluni, yule mtu wa saluni anakutana na watu kama 1000 hivi au angapi kwa siku. Hata kwa siku labda anakutana na watu 15. Wale watu wote maana yake yeye anawainamia pale, anawanyoa. Tunategemea yule mtu kama ni mtu ambaye anategemea wateja wengi ambao watampenda kwa wakati huu, yeye avae kwanza barakoa. Kwa sababu kwanza itazuia yeye uwezekano wa yeye kupeleka, kama hata akiwa na maambukizi na hata kama hana, itampunguzia uwezekano wa yeye kupata maambukizi. Lakini mbali na hivyo, vile vifaa vyake anavisafishaje ili kwa ajili ya kumwandaa mtu kumnyoa, kwa sababu atamshika uso, na wewe mwenyewe ukimaliza kushikwa uso pale unaweza ukashika automatically ameshashikwa uso. Kwa hiyo yale ni mazingira ambayo kujikinga kwake kwamba ni mazingira ambayo ni hatarishi vile vile katika kupata ugonjwa huu, na yanahitaji wale watu ambao wanatumika katika yale maeneo wapunguze nini uwezekano wa kuleta haya maambukizi. Sokoni, tumekaa katika maeneo ya soko pale, kuna watu wako wengi sana. Unafika pale na wewe unajiunga pale, watu wameinama kama watatu wanachagua kitu kimoja. Unapochagua kile kitu na wewe unainama pale, bado ni hatari kwetu sisi. Ila wale ambao wanauza wanataka kusaidia kwamba kila mmoja akae mita moja moja. Ukishasogea utahudumiwa. Lakini vile vile uchaguzi, Watanzania tuna ile tabia ya kuchagua, unashika kitu unaangalia unaacha, unashika kitu unaangalia unaacha. Ni muda nafikiri wa kupunguza. It's a practical thing, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwamba ukishafika umependa muhindi fulani, yule muhindi naomba nichukulie huyu hapo, nifungie, niondoke. Huu muda wa kuchagua kitu unakiangalia mpaka masaa. Kama unataka kuchagua, mwambie yule anayeuza ili at least tupunguze risk. Yule anayeuza naomba nigeuzie, niangalie namba ni namba ngapi. Ufike hatua ambayo kwamba sasa kile ambacho amekichagua amechagua mtu mmoja. Lengo kubwa ni kwamba ukishika wewe usiseme kwamba wewe tu umeshika na mwingine ametamani kushika ameshika. Kwa hiyo ile sehemu inakuwa ni hatarishi katika mazingira haya. Kwa hiyo nisema kwamba kuna wigo mpana katika haya maeneo, na kama alivyosema daktari, kitu cha kwanza sana ni kuhakikisha kwamba humwamini yeyote. Mimi sipaswi kukuamini wewe na wewe hupaswi kuniamini mimi kwenye swala kwamba huyu anaumwa ugonjwa haumwi. Siku nzima ulikopita pita huko ni sehemu nyingi. Lakini vile vile wewe ni inawezekana ni baba wa watoto. Umerudi nyumbani, watoto wako ikifika tu nje wana tabia ya kukurukia. Unafanya nini? Nizungumza sana leo na ninachorudia ni kwamba wewe kama mzazi lazima utoe tahadhari mapema. Naomba niache kwanza, kuna vitu nijiandae, tutakaa pamoja. Unapoenda kwenye meza yako ya kukaa kama ile sehemu ya makochi, unajua haisafishiki kirahisi. Hauna haja ya kwenda na nguo zako ambazo umezunguka nazo muda nani labda siku nzima.
Shafika unaweza kubadili nguo zako, ukaingia bafuni, ukaoga, ukarudi sebuleni kwa ajili ya kuendelea na shughuli zako za kawaida. Kuna mgeni amesafiri kutoka Dar es Salaam, amepanda magari karibu matatu tofauti tofauti. Anafika pale, mnamkaribisha moja kwa moja, anakaa kwenye makochi. Watoto pale wanakaa na wao, dakika chache wanapanda kwenye makochi, wanarukaruka. Maana yake yale yote ni mazingira hatarishi. Kwa hiyo niseme kwamba wale ambao wanasafiri kama wageni wanapofika, wasione aibu kuomba stuli kwanza wakati bado hawajakaribishwa kwenda bafuni na kuendelea na vitu vingine. Ni muda tu ambao tunatakiwa tubadilishe tabia, tuone namna ambavyo tunaweza kwenda na kupunguza uwezekano wa maambukizi. Sababu kama watoto wanaambukizwa kirahisi zaidi kwenye maeneo ambayo sisi tukitoka kama wazazi, nafika pale umekaa kwenye kochi, kumbe ulikuwa na maambukizi, mwenzako nyuma alikuwa umekaa kwenye daladala, mwenzako anakohoa kwa nyuma, hajaweka mkono. Kwa hiyo kwenye nyuma ya koti lako amechafuka. Kuna hayo maambukizi. Ukifika tena ukilala kwenye kochi, maana yake mtoto akicheza pale, yeye akijigusa amewashwa, anaweka mikono kwenye uso, tayari maambukizi yanaenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila kimoja hatuwezi kumaliza vyote, lakini ukiona katika ule uhalisia ambao nimeelezea, yale mazingira yote yanaweza kutuletea kwenye hatari.
Sawa, shukrani. Kama una neno lolote la kumalizia daktari.
Neno la kumalizia, tunajua kwamba huu ugonjwa ni mpya, tumesema ni miezi 4 sasa, kwa vitu vingi havijulikani. Kwa hiyo ili kusaidia wananchi wetu, cha msingi tunachoomba sisi ni kwamba watu wawe na uelewa. Watu wengi wakiwa na uelewa, ina maana utawasaidia kujikinga na kuwakinga wengine. Na ndio hapo sisi Mega Afya tukaamua kwamba jamani, lazima tufikie sasa wakati, kwa sababu maandiko mengi ambayo yapo ya kuhusu corona kwenye mitandao, kwenye majarida ya kitafiti, maandiko kwa lugha ya Kiingereza. Sasa ni Watanzania wangapi wanaweza wakasoma hicho Kiingereza wakaelewa? Ni wachache. Kwa ndio maana sisi Mega Afya and Company Limited tukaamua kuandika kitabu cha ugonjwa wa corona. Kinaelezea nini? Kinaelezea maambukizi, lakini pia na namna ya kujikinga na dalili za ugonjwa wa corona. Zaidi, cha msingi zaidi ni kwamba tumefanya utafiti kuangalia maswali ambayo yameulizwa kwenye mtandao kutoka nchi zaidi ya 180. Na katika hayo maswali tumeya summarize, yani kuweka yale maswali common ambayo yanaulizwa na kila kundi la watu
Ambayo ni yako vile vile yanafaa kutumika kwa
ambayo yanafaa pia kutumika kwa Tanzania. Kwa hiyo tukachagua huku maswali 101 na majibu yake tukaweka kwenye hichi kitabu. Tunaamini kwamba hiki kitasaidia mzazi ambaye yuko nyumbani na watoto ajui, watoto wamefunga, ajui afanye nini na watoto wake kipindi cha corona, majibu yako hapa. Mtu na mke wake wanandoa watakiwa wafanye nini, majibu yako hapa. Mtu na mchungaji wake, mtu anaumwa anataka mchungaji aje amsaidie, amuombee, afanye shehe, aje afanye nini, maswali yake yako hapa. Tufanye nini sisi waandishi wa habari tunaosafiri kwenye vyombo vya usafiri, bajaji, tufanye nini? Majibu yake yako hapa. Dalili na nini, majibu yake yako hapa. Tule nini ili tuweze kuimarisha kinga yetu kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu kinga ikiwa imara pia inakusaidia usipate maambukizi kirahisi, au ukiyapata mwili uweze kupambana vizuri. Majibu yake yako hapa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimetoka kwa Tanzania, wakifuate, kinapatikana kwenye maduka mbalimbali ya bookshop Moshi Lutheran, mengine Dar es Salaam, lakini pia kwenye mtandao kinapatikana. Tunaamini kwamba kwenye kujikinga angalau kaongeza siku chache, huwezi jua hizo siku kwamba baada ya siku mbili ulizoongeza wewe wakati umejikinga dawa ikapatikana, si ndio? Lakini kama hujajikinga, ina maana unaondoka leo, dawa inapatikana kesho. Kwa hiyo tupambane kujikinga kuhakikisha kwamba tuko salama, ili pindi dawa inatokea basi tuwe tayari bado tupo, kuliko unaondoka leo una mazishi yako yanafanyika siku hiyo, mazishi yanafanyika, dawa imepatikana. Ndio ujumbe wangu mimi kwa Watanzania. Nakumbuka mikono yako iko wapi saa zote, jiulize mikono yako iko wapi, ili wakati unataka kugusa usoni, je, nimesha nawa, niko salama, mikono yangu nipeleka usoni au niache? Yeah.
Kitabu hiki kinapatikana maeneo gani na maeneo gani hasa?
KSMC inapatikana maktaba ya KSMC. Lakini pia Moshi Lutheran Bookshop inapatikana. Kuna bookshop pale ya Kristo Mfalme inapatikana.
Kristo Mfalme,
Dar es Salaam inapatikana kwenye bookshop ile inaitwa
Wisdom House.
Wisdom House inapatikana. Lakini na Arusha vitakuwa vinapatikana, tutavipeleka Arusha Kimahama pale bookshop, tutasambaza ili watu waweze kupata.
Lakini Kikubwa zaidi kitabu hiki kinapatikana kwenye mtandao, na kwa mtandao maana yake mtu alipo popote Tanzania nzima anaweza kukipata. Kwa hiyo cha msingi tu ingiza neno ugonjwa wa corona get value. Get value, yani andika hivyo get value ugonjwa wa corona, itakupeleka kwenye page ambayo utaweza kukipata kitabu hicho kwa urahisi kabisa. Na bahati nzuri kwa wale ambao wanatumia mtandao vile vile, kila update inapotoka na chenyewe kitakuwa kinabadilika hivyo hivyo.
Okay. Sawa, na mawasiliano mtu akihitaji kupata kwa njia ya simu.
Kwa mawasiliano basi unaweza kutupigia kwa namba ya 0783 15 29 62, 0783 15 29 62. Mara nyingi tumia message inakuwa ni rahisi zaidi. Tunaweza kukutumia pale ulipo. Kama utaangalia namna ya usafiri, kwa mfano kama unajua kwamba kuna gari fulani inapita kuja kwenye mji wako muda fulani, utatuambia. Kuna watu ambao sisi tuna timu yetu ambao mnaweza kukupeleka stendi kwa kutumia moja kwa moja ukipata kitabu.
Sawa, shukrani.